Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani. Aya yetu ni ya 23 katika Suratul Isra, ikiwa leo tuna tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Tunazungumzia mambo gani?
Faida kwa mtoto kuwatendea wema wazazi wake.
Sehemu ya pili, faida anazopata mtoto
Anawatendea wema.
kuwatendea wema wazazi wake, sehemu ya pili. Faida anazopata mtoto kwa kuwatendea wazazi wake wema, kuwatendea kheri, kuwatendea haki zao, sehemu ya pili. Nilisema tuongeze kitabu kimoja. Kuna kitabu mkiandike, na tunapotaja vitabu vinawasaidia hata wale watu wa mbali. Kwanza tunathibitisha yale ambayo tunayoyaeleza, lakini pia watu wanapanuka, sababu kwenye kitabu utakuta kuna vitu vingine vingi. Kitabu kinaitwa Misbahu kwa swadi, Misbahu Dhalami, Misbahu Dhalami, Misbahu Dhalami wa Bahjatu al-Anami, wa Bahjatul Anami fi sharhi Nailul Marami, Nailu fi sharhi Nailul Marami, Nailul Marami min ahadithi Khairil Anami. Na unaweza ukaleta fi sharhi Nailil Marami, kwa maana kwamba itakuwa ni majururu ya fe iliyo kabla ya sharhi. Min ahadithi Khairil Anami ni kitabu cha Al-Allamatu As-Sayyidu Muhammadu ibni Muhammad bin Muhammad ibn Abdul Latif Abdul Latif Abdul Latif Al-Jardabi Al-Jardabi Al-Jardabi. Misbahu Dhalami wa Bahjatul Anami fi sharhi Nailil Marami au fi sharhi Nailul Marami min ahadithi khairil anami, Al-Alamatu As-Sayyid Muhammad bin Abdul Latif Al-Jardabi. Kitabu kizuri sana. Juzu la kwanza, tutatumia juzu la kwanza. Ni kitabu kilichosherehesha, ni kitabu kinasherehesha kitabu Nailul Marami. Nailul Marami ni kitabu cha hadithi, ni kitabu cha hadithi. Sasa huyu anasherehesha hiyo Nailul Marami, kitabu kizuri mno. Narudia tena, ni kitabu kizuri mno. Kwa hiyo mkitafute na muwe nacho, mkitafute muwe nacho, kiombe kwenye PDF kule kinapatikana, mtafute muwe nacho, kizuri sana. Narudia rudia, ni kitabu chenye visa vingi mno. Katika kitabu ambacho nimesoma kina visa vingi, hiki pia kina visa vingi mno. Na kama ni hadithi dhaifu, pale chini watakuonyesha kabisa kwamba hadithi ni dhaifu, hadithi ni hasan, hadithi ni munkar, wanakueleza pale pale. Kwa hiyo kama unazungumza kuzungumza kwa kuchukua ile hadithi utazungumza, kama ni targhib, katika targhib amali zinatumika hadithi dhaifu, unaweza kuitumia. Zungumza sana. Kwa hiyo hiki pia kinaingia kwenye, sio chote, lakini kuna kurasa ambazo tutachukua chukua humo, kinazungumza faida ya kuwatenda wazazi kheri na visa. Leo tunaingia faida ya 13 ya mtoto anayewafanyia kheri wazazi wake. Faida ya 13 ya mtoto anayewafanyia kheri wazazi wake. Tutazimaliza zote leo biidhnillah, na insha Allahu taala kesho tutaingia katika somo la faida anazozipata mtoto kwa kuunga udugu wa wazazi wake. Kwa tutaona kwanza aina za kuunga, jinsi ya kuunga udugu, udugu na jinsi zake za kuunga. Faida ya 13, rafiqu, kuna yeye rafiqu al-anbiyai, al-anbiyai, rafiqul anbiyai. Katika faida atakayoipata mtu ambaye anawatendea wazazi wake haki zao, atakuwa ni nani?
Rafiki wa manabii.
Rafiki wa manabii, rafiki wa mitume. Kuna yule aliyekwenda kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba urafiki wako peponi, naomba uniombee niwe na rafiki na wewe peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, zidisha kusujudu sana, manake wewe unaswali swali sana. Sasa mtu anemtenda wema wazazi wake automatically anaingia kuwa ni rafiki wa mitume. Na humo humo kwenye hicho kitabu, hichi kisa kipo sana, nilikuwa nakizungumza kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Aliomba kwamba umenipa Haruna kuwa ni waziri wangu duniani, basi nijalie nione rafiki wangu peponi. Akaonyeshwa huyo kijana aliyekuwa anawatenda wema wazazi wake, alikuwa ni muuza nyama tu, mtu wa buchani huko. Kwa hiyo ni ibada yenye malipo makubwa. Kuwa rafiki wa mitume si kitu kidogo. Na ukishakuwa rafiki wa mitume moja kwa moja umepata katika nafasi ya kuombea. Umeingia katika watu ambao watakaoshifai siku ya Kiyama. Faida ya 14, faida ya 14, jihadu, jihadu, jihadu fi sabilillahi, fi sabilillahi, jihadu fi sabilillahi, jihadu fi sabilillah, anapewa thawabu za kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, anapewa thawabu za kupigana jihadi. Na jihadi zina aina nyingi. Ukisoma Zadul Maadi ya Ibn Qayyim Jauzi kaeleza aina za jihadi. Jihadi zina aina nyingi kweli kweli. Kama sisi hapa tuko kwenye jihadi hapa. Kila aliyekuja hapa kaja akiwa anatembea juu ya mbawa za malaika, hata kama ulikuja kwa boda, kwa gari. Mtu yoyote anapokwenda mahala kusoma elimu, anatembea juu ya mbawa za malaika.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tembea. Na katika watu ambao inasisitizwa kupewa sadaka kipaumbele, ukiondoa maskini, ni wale talabatul ilmi, wapewe sadaka kuwawezesha kwenda kufika, kununua vitabu, kujikimu chakula. Kuna watu wanasoma shekhe, ukisikia historia yao unaweza ukaona elimu sio kitu cha kuchezea. Wako watu walikuwa wanakunywa chai na bajia moja, alafu watakula jioni. Wakishakula jioni hakuna chakula cha usiku, ni mpaka kesho. Kama hivi baada ya asri ndio wanakula chakula, ndio cha mchana na ndio cha usiku, na kesho wanamkia darasani ile saa 3 saa 4 wanakula bajia na chai, na wakapata elimu mpaka leo hapo wanachuoni wanatambulika hapo. Kwa hiyo ni jihadi. Mtu kuwalea wazazi wake katika faida anayopata anaandikiwa jihadi. Ndio kile kisa cha yule kijana aliyokwenda kupigana jihadi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamrudisha, akamuuliza wazazi wako wako hai? Fafihima fajahidi, rudi kapambane na jihadi yako kule nyumbani kule. Kwa hiyo sio ibada ndogo, na ukisema jihadi ina maana unapata daraja ya kuwa shahidi. Faida ya 15, nusratu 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 min Allah, nusratu min Allah, nusratu min Allah, nusratu min Allah. Mwenye kuwatenda wema wazazi wake anapata nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anapata nusra.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Na ukizungumza hiyo nusra kidogo, tuizungumze kidogo kwenye vitu viwili tu, kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza, huyo mtu akifa watakuja malaika kubeba jeneza lake, watakuja na kwa uchache watakuwa ni malaika 50 watakuja kubeba jeneza, yaani yule ndio 50, lakini wako watu watakuja mpaka malaika 500 kubeba jeneza lake, mtu ambaye alikuwa anawatenda haki, anawatendea wema wazazi wake. Nusura ya kwanza. Lakini nusura ya pili, atakapokuwa analazwa kaburini, atalazwa na malaika maalum. Atakuja malaika maalum, si tunamshika bismillahi wa billahi wa lam yati rasulillah, kumbe kabebwa na malaika pale alazwa.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli. Ni ibada kubwa sana, na hiyo unaweza kugawa hivyo vifungu ukavitia kama ni faida, lakini vyote vinaingia katika nusra.
Hiyo kubebwa na malaika unaweza kuifanya kwamba ni kifungu atakachopata faida, lakini pia kingine ni kwamba akiwa kaburini maswala yake atakaulizwa na Munkar wa Nakiri yatajibiwa yote na malaika. Yaani Mwenyezi Mungu atamwelekea. Kuna malaika huwa anaitwa Mujibul Qabri. Mujibul Qabri. Kuna malaika anaitwa hivyo. Ye kazi yake huyu malaika, yani hili kundi hili ni kwenda kuwajibia watu maswali. Man rabbuka, huyu malaika anazungumza. Nusratu min Allah, huyu mtu anapata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sikwambii yanayojiri baada ya hapo kaburini huko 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 huko. Kwa kweli mtu ambaye hawatendi haki wazazi wake ni kama vile ni muflis, amefilisika. Na kweli atakuwa ni muflis siku ya Kiyama. Mtume sasa wale masahaba, mnamjua muflis kiyama? Sema ni mtu ambaye mnamjua muflis, ni mtu ambaye hana watoto, si hana mali. Mtume akasema la, muflis sio huyo. Muflis ni mtu atakuja kiyama na mali mengi, lakini yote yatachukuliwa. Alimtukana huyu, alimpiga huyu, alimchukua mali ya huyu, alifanya nini? Itachukuliwa. Sasa mzazi atachukua mali yako yote kwa sababu ulimkaripia, ukuzungumza kwa kheri, ukumpa haki zake, unaona, atakufilisi tu. Kwa hiyo nusrat min Allah, anapata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo mtu ambaye anawatenda haki wazazi wake, anawafanyia wema, ananusuriwa. Na hapo kwenye kifo hapo, kwa sababu mtu yote atakayepona kwenye kifo hapo, basi yaliyo baada ya hapo ni mepesi yote. Kwa kipimo cha mtu kwamba kule akhera ni kwepesi kule, ni hapa kwenye kifo hapa. Wanakuja malaika wanambembeleza, wanamliwaza, huku roho inatoka, kama mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa alikufa anacheka. Bi Amina radhiallahu anha anacheka. Aliletewa picha ya pepo. Alafu mtu anasema wazazi wa Mtume wako motoni. Wewe bwana wewe. Kwa hiyo ndio hivyo, tujipinde kweli kweli. Wale ambao tumeshafiwa na wazazi bado kuna mambo mengi ya kufanya. Tutakuja kuona katika sura Turahibi kuna vitu vya kufanya, unakuwa pia umewapelekea wazazi kule. Faida 16, sabilul janna. Sabilul janna, sabilu aljannati, sabilu aljanna. Mwenyezi Mungu awalipeni kheri wanadarasa na Sheikh Nasir, Mungu akuongezee. Kwa mtu mmoja yeye anasema Sheikh, sasa hizi zilizokuwa tumeacha hizi ndio bora zaidi kuliko hata kule. Yaani hizi faida hizi mnasoma, yaani maana kuzipata hizi lazima utende tu wema. Kwa ni hizi. Kaambia basi inshallah. Sabilul janna, anaishi akiwa anapita kwenye nini? Njia ya peponi. Mtu anawatenda wema wazazi wake, kila anapotembea duniani anatembea kwenye njia inayokwenda wapi? Peponi. Kwa hiyo hata kama anatoka anakuja mnadani hapa, kuna mnada hapa, ile kuja mnadani anatembea kwenye njia inayoelekea kwenda peponi. Sabilul janna sio ibada ndogo, na ni kazi. Kuwatenda wazazi ni kazi, watu wanashindwa. Acha kuwa mzazi ni mtu mzima, ile imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, sio watu wazima. Unakuta kama mimi tu, nakuta mwenye umri kama mimi, lakini watoto unakuta wanashindwa kabisa. Mzazi bado anajiweza, yani unashindwa kumsalimia hata mzazi wako, umepiga chini tu. Kumchekesha mzazi, huna kitu cha kumchekesha. Yani unaishi na mzazi wako utafikia mtu na mdoli.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allah. Ile ni muhimu sana. Waqadha rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini ihsana. Mungu anajua hii kuna faida hapa. Sabilul janna, wazazi ndio njia ya kwenda wapi? Peponi. Njia rahisi. Tutakuja kuona katika visa huko. Mtume sallallahu Alioteshwa pepo na Mwenyezi Mungu, kaota, anasikia sauti ya mtu anasoma Qur'an, sauti nzuri peponi. Mtume sallallahu alayhi akauliza, ya Rabbi, sauti nzuri peponi ya nani? Akatajiwa yule tulimtaja alikuwa anafanya sana wema kwa wazazi wake, akatajiwa sauti ya fulani hiyo, tutaileta kwenye kisa. Leta kwenye kisa. Sabilul janna. Ya 17, ya 17, faida ya 17 anayopata mtoto ambaye anawatenda haki wazazi wake, anawatendea wema, miftahul janna, miftahul janna, miftahul janna, miftahul janna ni nini?
Funguo.
Ni ufunguo wa pepo. Unaweza kuunganisha na nini hapo? Tulisemaje? Nani anaweza kupaunganisha na kitu kingine tulichosema huko nyuma? Mtu anayewatenda wazazi wake anakuwa anaishi akiwa na ufunguo wa peponi. Kwa nini? Nani anaweza kuunga hapo? Sheikh Isa, mbona unainua? Sheikh Ali, mbona iko wazi hiyo?
Kwa sababu ya juu ya 16 sabilul janna.
Kidogo umejaribu. Naam. Kwa sababu wazazi ni milango ya peponi. Sawa? Wazazi ndio milango. Sasa inafunguliwa na nini? Inafunguliwa na wema utakaowatenda wao. Ufunguo unao wewe wa kufungua ile milango. Kwa hiyo usipowatenda wema, milango haifunguki. Tumeelewana? Yule bwana pale kakatu anasikilize. Yuko mtu mmoja alikuwa ni mgonjwa wa macho. Yeye ana mtoto wake anamwambia nipeleke darasani. Basi akifika ukaa, akipata masala moja anaambia mtoto wake twende darasa liishi. Basi siku moja mtoto wake akabanwa kukojoa, akamwambia hapa hii ardhi ni ngumu, tafuta jiwe, gonga ardhi iwe teketeke iwe, alafu ndio ukojoe. Kaambia baba, kukojoa mpaka nigonge ardhi? Anambia ndio, nisikia Sheikh siku ile anasema kwamba chechizo za mkojo zitampa mtu shida kaburini. Masala kayasikia. Miftahul janna, kwa sababu wazazi ni milango miwili ya nini? Ya pepo. Kwa sababu wazazi ni milango, wazazi ni milango. Sasa ufunguo si lazima uwe nje ya mlango. Kwa hiyo mfunguo ni wema wako. Ule wema wa kuwatenda wazazi ndio funguo ya kufungua ile milango. Kwa hiyo mtoto ambaye hawatendi wema wazazi wake, tulisema kule la yadkhulu janna, hawezi kuingia peponi. Haingii kwa sababu gani? Hana funguo. Utaingiaje mlango umefungwa? Huwezi kuingia. Ya 18, ridha Allah, ridha Allahi, ridha Allahi, ridha Allahi, ridha Allahi. Faida anayopata ya 18 ya mtoto kuwatendea wema haki wazazi wake, anapata radhi za Mwenyezi Mungu. Radhi ya Mungu anaipata.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Allahumma salli ala. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema radiyallahu anhum waradu, na anasema Mwenyezi Mungu waridwanu minallahi akbaru. Radhi za Mungu ndio kitu bora kabisa kuliko kitu kingine. Ridwanu. Na ndiyo maana peponi kule watu wataulizwa na Mwenyezi Mungu, mmeridhika nilichowapeni? Kwa nini tusiridhike bwana? Umetuingiza peponi, umetufutia madhambi, umefanya hivi. Tumesha kuona na kukuona. Sasa nini tena? Atasema halatu lakum ridwani. Sasa ninawahalishia radhi zangu sasa. Nawapeni radhi sasa. Kwa hiyo mtu ambaye anawatenda wazazi wake anaingia katika kundi la Akina Abubakari, wa mali ahadi indahu min ni'matin tujza illa bitighaa wajhi rabbihil ala wala saufa, anaingia hapo. Zimekuja hizo aya kwa ajili ya kumsifia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Alafu tutasema Abubakari mtu wa kawaida tu kwako, kwa sababu kila mtu ana mtu wake wa kawaida. Hata mimi shemeji yangu huyu bwana anamuita baba, huyu bwana ni shemeji yangu, mimi ni mtu wa kawaida. Naweza nikaamua kufoka, yule bwana hawezi babake. Kwa Abubakari mtu wa kawaida sawa, lakini kwako jamani, tumeelewana? Sheikh Shabani, mbona hii unaonekana sasa unaangalia radhi ziko huko, ridha Allahi fi walidaini, na hadithi inasema ridha rabbi fi ridha alwalidaini, radhi ya Mwenyezi Mungu ili uipate lazima inatokea huku, ndio unapata huku.
Ridha alwalidaini.
Kama huku hujapata kule hakuna chochote, hakuna chochote. Na kuna vitu Mwenyezi Mungu kiyama haingilii haki ya mtu. Mtoto atapondwa kweli kweli, pigwa kipondo. Mtume sasa kwenda ya Rabbi, asema huyo bana na ni yeye na wazazi wake, mimi singilio. Faida ya 19 inataka kufanana na faida ya 4, inataka kufanana na faida ya 3, lakini ziko tofauti. Mahwu, mahwu, he mim he waw, mahwu, mahwu, mahwu lidhunubi, lildhunubi, lidhunubi, mahwu lidhunubi, lam lam dhali, mahwu lidhunubi. Tulisema kuna tofauti kati ya maghfira na takfir na mahwu, kama mtakumbuka. Wamhu anna sayiatina, kafir anna sayiatina, ighfir lana sayiat. Ni vitu vitatu tofauti, nilieleza jana, nilivieleza. Kuna dhambi inafutwa dhambi, lakini athari ya dhambi inabaki. Kuna athari ya dhambi inaondolewa, lakini dhambi yenyewe inabaki. Na kuna dhambi inafutwa na athari inafutwa. Sasa hii ni mahwu. Mahwu, athari inaondoka, ile athari itaondoka, lakini dhambi litakuwepo. Sasa ile takfir, atafutiwa dhambi na athari itatoka. Huku athari itakuwepo, athari itaondoka, dhambi itakuwepo. Labda nimewachanganya. Dhambi zinaweza kuwepo ni 20, lakini haisomi ulizifanya wapi na nani na lini. Sijui nimeeleweka hapo? Unajua na hiyo ni aibu eh? Inaweza kuwa unaandikiwa una dhambi 20, lakini zikawa hazisomi. Hizi dhambi ni za zina, na kama ulizini, ulizini na nani, ulizini wapi, ile inakuwa haipo. Sikuna kaunafuu hapo. Umestirika shekhe. Ni kama sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumestirika kabla ya wenzetu nyuma zilizopita huko. Ilikuwa mtu akifanya zina kama hapa, panaandikwa pale juu ya mlango, panaandikwa humu kazini fulani na fulani, na kwenye paji la uso. Sisi mtume ni rahma basi. Wenzetu ilikuwa ikidondokea tone la mkojo kwenye nguo unakata, hauoshi, unakata ile sehemu ya nguo. Tungekuwa na viraka vya kiasi gani sisi? Hii yenyewe unakwenda chooni umeshabanwa, unakaa tu hivi. Watu karibuni nguo zetu za ndani zote zilikuwa ni matundu matupu. Lakini unakuta mkojo umetoka, kwa lazima ukate, sio uoshe. Lakini sisi ikaja rahma. Ukidondoka mkojo unafanyaje? Unaosha tu. Alafu ndio sasa mtume kama mimi, mtume kama wewe. Sisi tumeeleweka? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kuna watu hawatofikia ile takfiri, hawatofikia, lakini watapewa kwenye nini? Kwenye mahu, kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unawatenda wema wazazi wako.
Faida ya 20, muwasalatu baina Allahi wa ibadatihi, muwasalatu baina Allahi wa ibadatihi, muwasalatu baina Allahi wa ibadatihi. Anapewa faida ya 20 mtoto anayewatenda haki wazazi wake kuwa ni kiungo, ni kiungo, ni kiungo. Anahesabiwa kwamba ni kiungo kati ya Mwenyezi Mungu na kati ya ibada za Mungu. Huyu mtoto anahesabiwa kwamba ni kiungo, anapewa faida ya kwamba ni kiungo kati ya Mwenyezi Mungu na ibada. Mfano, kabla ya sala kuna udhu, kabla ya sala kuna adhana, kabla ya sala kuna ikama. Huu udhu, adhana, ikama vinahesabika ni nini? Ni viungo vya nini? Vya sala. Yaani hivi ni viunganishi, sababu sala inaweza isiswihi kukosekana kitu, inaweza isipate ubora wa kukosekana. Mtu akiswali bila adhana na ikama, swala imesihi, lakini amekosa sunna za swala zilizo nje ya swala. Adhana na ikama ni sunna za swala, lakini ziko nje ya swala. Ni kama kablia na baadia, zinaitwa rawatibu viambatano, rawatibu viambatano. Kablia ni sunna ya swala iliyo nje ya swala.
Sallu ala nabi.
Allahumma. Kwa hiyo mtu akiswali kablia anakuwa kaiunganisha swala na vile viungo vyake. Sijui nitakuwa nimeeleweka hapo? Nafikiri nimeeleweka eh? Ibada zingine ndio ziko wazi. Kwa mfano hija. Hija haifanywi kama swala. Hija inafanywa kwa kuunga. Uende Mina, ulale, uende Arafa, uje Muzdalifa, upige hiki, utufu. Yaani kuna viungo, sio vya vinafanya sehemu moja, vinafanyika huku na huku na huku, ndio inakuwa ni hija. Ukizunguka Al-Kaaba utaenda Safa al-Marwa, unatoka hapo unaenda sehemu nyingine. Sasa na mtu akiwa anawatenda wema wazazi wake, Mwenyezi Mungu anamhesabu kwamba huyu ananiunga mimi na ibada za waja wangu, huyu ni kiunganishi. Sijui nitakuwa nimeeleweka hapo. Ni kama mfano, tukitaka kuoa tunafanyaje? Kabla hujaoa unafanyaje? Tunapeleka posa. Huyu anaitwa nani? Si mshenga. Huyu ndo anaunganisha kati ya huyu anayetaka kuoa na wale ambao mtoto wao anataka huyu. Ndio maana akileta tuzo, mwiteni mshenga wao. Na akija mshenga namuuliza, bwana wewe umekuja hapa kuleta nini? Huyu mtu namjua. Huyu ndio jamani, sijui mfano unaeleweka, kiunganishi kati ya sala na Mungu. Idha qumtum ila salati, mnataka kusali, fawalu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib. Idha qumtum sio aya, nimeisema kama kuunga hapo, fawalu wujuhakum qibla al-mashriqi. Kwani ukielekea kule ndio nini? Kuelekea Al-Kaaba ni kiunganishi cha kati ya Mungu na sala. Na ndiyo maana kuna mtu anatokea anapewa udhuru kwamba elekea popote sala itasihi. Msafiri hujui kibla.
Sallu ala nabi.
Allah, elekea popote afu baadaye utakuja kule sala itakuwa imesihi. Kwa hiyo muwasalatu baina Allah wa ibadi. Mtu anayetenda wema wazazi wake anakuwa ni kiunganishi kati ya Mwenyezi Mungu na ibada. Kwa hiyo ndio maana unakuta ibada ya somo haikubaliwi Kwa mtu ambaye hawatendi kheri wazazi wake, kwa sababu nini? Kuna kitu hapa kakata, Mungu akukubali. Kwa hiyo wewe ni mshenga kati ya Mungu na ibada, wewe ndio mshenga. Faida ya 21, hajjatun, hajjatun wa umratun, hajjatun wa umratun, hajjatun wa umratu.
Sallu ala nabi Muhammad.
Allahumma salli. Anahesabika kafanyaje?
Fanya ibada ya hija
Kafanya ibada ya hija na umra. Na unaweza ukaleta hajjatan umra kwa maana ikawa ni mafuuli. Anapewa thawabu sawa na mtu aliyefanya hija na umra. Kwa hiyo mtu katoa zile dola 6,000 kwa kupitia taasisi ya BAKWATA, dola 6,000 katoa. Wewe uko zako, tuna wazazi wako hapo. Ngoma draw.
Sallu ala nabi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Faida ya 22 ya mtu anayewatendea haki wazazi wake. Faida ya 22, dhikru. Dhikru, dhikru min adhkari, adhkari, adhkari lahi. Dhikru min adhkari lahi, dhikru min adhkari lahi. Mtoto ambaye anawafanyia wema, dhikru min adhkari lahi, mtoto ambaye anawatendea haki wazazi wake, anawatendea wema, ule wema anaotenda unahesabika nini?
ni dhikri.
Ni dhikri katika miongoni mwa dhikri za Mwenyezi Mungu. Kumtenda wema mzazi wako, wazazi wako, ule wema unaofanyia, kuwasalimia, kuwapa chochote, kuwauliza wadogo zako, kumsaidia kulea wadogo zako, inahesabika unafanya dhikri katika dhikri za Mwenyezi Mungu. Yaani kama vile subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi, ile wema ni kama dhikri, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kumwambia tu baba shikamoo.
Na
Kumwambia tu baba shikamoo.
ile kumwambia babako shikamoo babangu ni dhikiru min adhkari, kumsalimia salamu alaikum mamangu ni dhikiru min adhkari. Kwanza salamu yenyewe ni dhikri, alafu ile kwamba unampa baba yako unahesabika umefanya dhikri nyingine tena.
Sallu ala nabi Muhammad.
Allahumma salli. Ndio maana ikawa kukaa unamwangalia mzazi wako hivi unapewa thawabu za hija, sababu ni dhikri min adhkari. Kwa hiyo yule anayeomba kwamba mimi mzee wangu bwana angekufa tu bwana shekhe. 23 ya 23 anawatenda wema wazazi wake. Daabu salafi salihi, daabu salafi salihi ni kupita katika mwendo wa wema waliotangulia, kupita katika mwendo wa wema waliotangulia. Faida ya 24 na ya mwisho, faida ya 24 na ya mwisho, subhanallah, tairanu, tairanu, tairanu fil jannati, fil aljannati, tairanu fil jannati, kupaa peponi, kupaa, tairanu fil janna, kupaa peponi. Peponi kuna watu watakuwa wanapaa shekhe, watakuwa wanapaa. Acha ile sururu marfua, kule kuna vitanda shekhe, kuna viti vya kubembea kule, kuna watu watakuwa wanapaa peponi.
Taleta katika visa katika huyo kijana ambaye alionekana anapaa peponi. Tairanu, Mwenyezi Mungu atampa mbawa peponi, atakuwa anapaa. Kwa hiyo hizo ni faida 24 tumezileta anazopata mtoto ambaye anawatendea wema wazazi wake. Na hiyo kwa nini watapaa peponi? Hapo hapo kwenye hiyo suratu Isra, hiyo aya 23, teremka chini kidogo, Mwenyezi Mungu asema
Lahuma lahu janaha.
wahfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, wainamishie wazazi wako mbawa mbili, udhalilike kwa kuwahurumia, wainamishie mbawa. Ametajwa mtoto mwema ana mbawa, wahfidh lahuma janaha dhulli minar rahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo kama jinsi ulivyojinamisha wewe mbawa zako kazi yako ni chini, basi Mwenyezi Mungu ataziinua hizo peponi, utakuwa mtu anapaa. Na hawa watakuwa watu wana nuru sana. Basi tuisilize hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam. Yahdikum Allahu yuslih balakum.